Sana, hatimaye mmetinga fainali Mapinduzi Cup. Tuambie mchezo ulivyokuwa.
Kusema kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupigania na hatimaye tumefanikiwa kuingia fainali hii. Haikuwa nyepesi hata kidogo. Ndo ile ukisikia jini limetoka lakini mganga yuko hoi, basi ndo hii ambayo Simba Sports Club tumeipitia hii leo. Singida walikuwa bora sana hii leo, waliweza kujitutumua kadri wanavyoweza, waliweza kupambana kadri wanavyoweza, lakini sikio halizidi kichwa. Singida ni watoto wadogo sana. Singida ni timu changa mno. Singida ni wajuzi juzi tu, hawezi kumzuia mnyama anapohitaji jambo lake. Uwanja huu wa Amani umejaa mashabiki wa Simba. Tanzania nzima hii imejaa mashabiki wa Simba, wanasubiri ushindi, alafu eti Singida ije tuzuie Simba Sports Club. Ni jambo ambalo haliwezekani. Wamepambana, wamejitutumua kadri wanavyoweza, lakini narudia tena, sikio halizidi kichwa. Singida hata wafanyaje, atasalia kuwa timu ndogo kwetu na tutaendelea kumfunga kadri tunavyotaka. Atakachokifanya ni kuchelewesha tu kidogo ushindi, yani kuleta leta ugumu, lakini itapenya tu. Ndicho ambacho Simba Sports Club tumefanya hii leo. Ametangulia goli moja tena kwa makosa yetu wenyewe, wala sio kwa ubora wao. Makosa yetu wakatuadhibu, lakini tukaweza kupambana, na ukisikia haijaisha mpaka ishe, ndo hii ambayo imeonekana hilo. Fighting spirit ya hali ya juu mno. Wachezaji wetu hii leo wamepambana kweli kweli, na hiki ndicho ambacho Simba tunakitaka. Yaani hata kama tukifungwa, lakini Simba tunataka kuona watu wakipambana, watu wakitoka jasho. Dakika za nyongeza, Fabrice Ngoma anakwenda kuturudisha mchezoni, tunakwenda kumtoa kwenye penati. Ali Salim mapenati ameendeleza ubora wake.
Bwana msemaji, mnaenda kwenye fainali sasa dhidi ya bingwa tetezi Mlandege. Mnaingia kwa mguu gani?
Sisi tumeshacheza fainali yetu. Fainali yetu ilikuwa leo dhidi ya Singida. Sifikiri kama mechi ya fainali itakuwa ngumu kama hii. Singida wanajitutumuaga sana, yaani kama wanajilishaga amila hivi kilo 2, wanaumuka, wanavimba, wanakuwa wagumu wagumu. Lakini kwa Mlandege sidhani kama anaweza akatusumbua. Yaani mnyama anataka ubingwa, mnyama Simba Sports anataka ubingwa, alafu Mlandege aje atuzuie, ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini ukiangalia safari yetu hadi kufika hapa, unaona ni kwa namna gani tumezitoa timu ngumu kweli kweli, mpaka wengine wamekimbia mashindano, alafu tuje tuzuiliwe na Mlandege, yani tupokonywe tonge mdongoni na mdomoni na Mlandege. Inawezekana vipi ndugu zanguni? Yani mimi nisivae suti yangu ambayo nimekuja nayo, inawezekana vipi? Kwa hiyo fainali itakuwa ngumu. Always fainali ni ngumu. Yani mpaka mtu anafika fainali, basi kuna kazi kubwa amefanya nyuma yake. Japo Mlandege amefika fainali bila kushinda hata mchezo mmoja, lakini anastahili pongezi kwa kufika fainali. Sasa anakutana na mnyama Simba Sports Club, tutamfanya vibaya mno nyumbani kwao hapa, hata kaa amini.
Wakati huo semaji unasema kwamba mtamfanya vibaya Mlandege, lakini wakati niko jukwani pale kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanasema yani kwenye timu bado kuna kitu hawakipati kama ile Simba yao ambayo wamezoea. Vipi comment hii wewe unaichukuaje?
Wanasimba wana mahitaji makubwa sana, sijui umeelewa. Yani mahitaji ya wanasimba huwezi kuyatimiza, yani yako very high. Muhimu timu inashinda. Timu iko fainali, timu imeshinda michezo mitano yote ambayo tumecheza. Unahitaji kitu gani wewe ambaye timu yako imefika fainali na wengine ambao hivi sasa wako nyumbani kwao? Nani ambaye timu yake haimpi ule ubora? Kwa hiyo kuna muda lazima turidhike. Unasema alhamdulillah, kwa sababu vijana kazi wanaifanya. Nini unataka tena? Timu inapambana, inapata ushindi. Muhimu ni tuiunge mkono Simba yetu.
Kiwango cha timu hakiwezi kufanana miaka na miaka. Kama tuliwahi kuwa na timu bora huko nyuma kama Real Madrid, basi hatuwezi kuwa na hiyo timu bora tena kwa siku za hivi karibuni. Lakini nini muhimu ni timu inapata ushindi. Timu tumepata ushindi katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Zilikuwa timu karibia 10 na ngapi sijui 12. Timu 10 zimeshaondolewa. Wengine wameshafika nyumbani kwao Rwanda. Mnyama yupo bado kwenye mashindano. Kwa nini mwana Simba usijivunie timu yako? Kwa nini mwana Simba usijifeel proud? Kwa sababu timu mbovu zimeshaondolewa mashindanoni. Kufika fainali it's not a joke. Kufika fainali sio swala la kubahatisha. Kufika fainali ni kazi kubwa imefanyika, na mtu angeweza kubeza, lakini wewe mbona hujaweza kufika fainali? Maanake ni kwamba sisi tuna kitu cha ziada, na mind you people, tunaingia fainali ya pili ndani ya msimu mmoja. Tuna fainali ya Ngao ya Jamii na sasa tuna fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Babakari Sare amepata nafasi leo, ameanza katika kikosi. Tuambie kiwango ulichokiona ndio hiki ambacho kiliwashawishi ama mnaendelea kumpa muda?
Babakar Sari ile ni mashine vibaya mno. Kwanza kama kampuni gani wewe unaifahamu ya usafirishaji?
Ndio mtaja wa kwangu.
Taja kampuni yako yote ya usafirishaji. Umeitaja hiyo eh? Sasa ndio Babakar Sari. Akai na mali. Yaani kija pap ameiacha. Pap ameiacha. Sijui umeelewa eh? Alafu anafika kwenye mali kweli kweli. Sasa huyu Babakar Sari bado hajaanza kuonesha makeke yake. Huku Mapinduzi anajiweka tu sawa sawa. Akishakaa kwenye ubora wake kuna balaa kubwa sana huko mbele. Babakar Sari
Ile Somba Inana tuliona pale ameumia, hali yake ikoje?
anaendelea vizuri, anaendelea vizuri sana. Ilikuwa ni mshtuko tu kidogo wa kimguu, lakini yuko vizuri na kwenye fainali atakuwepo. Ni vema watu wa Mlandege wakafahamu hilo, na kwenye fainali atakuwepo. Kuna swali mnachelewa kuniuliza kuhusiana na Ali Salim Katoro mapenati kule Tanga. Baada ya Ali Salim kuokoa penati tatu, wakaanza alikuwa anadaka juu ya mstari, anadaka ametoka.
Ndio alikuwa na hali hiyo?
Umeona
Amebahatisha, alikuwa anatoka kwenye mstari vipi leo?
kabahatisha. Leo Ali Salim Katoro mapenati ameokoa penati mbili za mwanzo, sijui mmenielewa eh? Tatu eh? Tatu eh? Ya mwisho ameiokota kama maua sama
Ndio hivyo, ndio alikuwa katika hali hiyo.
iokote eh?
Alikuwa hivyo kwenye hali hiyo.
Umeona kama yani kama anapoteza akachukua watu wale tumechukua. Amedaka penati ya kwanza Ali Salim, amedaka penati ya pili Ali Salim, akaja akadaka na penati ya tatu ambayo imetupa Simba ushindi. Hili sio swala la kulichukulia poa poa. Hili sio swala la sisi kama taifa kutoacha kulizungumzia. Ali Salim habahatishi kwenye maswala ya penati. Ali Salim anajua kudaka na anajua kudaka penati, sio jambo la kawaida. Ananikumbusha zamani sana Ali Salim, enzi za kina Mambo Sasa marehemu, enzi za kina Idi Pazi, Simba tulikuwa tuna watu golini, enzi za kina Juma Kaseja.
Za nani?
Hujamuona wewe, ulichelewa kuja tauni. Alikuwa anadaka penati kama hivyo Juma Kaseja. Baada ya miaka mingi tumekuja kumpata Ali Salim Katoro mapenati, anaziokota penati.
Umembatiza jina sasa hivi mapenati unamuita.
Ali mapenati, ukipiga kulia anakwenda, kushoto anakwenda, alafu estimation yake na calculation yake ni kubwa vibaya mno. Ile penati ya MK14 Medi Kagere unaweza ukaiona kama penati dhaifu fulani hivi, lakini ni penati ya kiufundi vibaya mno. Medi Kagere, yes, anapigaga Luka Modric penati za vile, sio umeelewa? Na kuna mtu mmoja yuko alikuwa Uturuki kama sikosea, ukisaga Panenka ndo ile pale. Anapigaga mtu mwingine hapa Tanzania zamani sana, anaitwa Nadir Haroub Cannavaro. Yes, ndo penati zake zile. Sasa Hesabu ya Ali Salim na estimation yake ilikuwa juu vibaya mno.
Angefunga angesifiwa sana.
Kwa hiyo alikuwa kama ameshapotea hivi, sijui umeelewa, lakini akaangalia movement ya ball speed. Hapa ndo elimu, ndo muhimu wa kuwa na walimu ambao wamesoma. Yaani Ali Salim hafundishwi tu luka luka, anafundishwa na calculation na calculator. Unajua hesabu za speed over nini sijui zile.
Ndio zikoje hizo? Ukimbia umande.
Speed and time.
Zinafundishwa kwenye calculator.
Inakuwaje kuwaje?
Yaani muda na kasi.
Okay.
Sasa Ali Salim alicho apply, ameangalia kasi ya mpigaji na mpira, alafu akaangalia muda. Kwa hiyo akaona nikiruka hapa nitapishana na nini na mpira, kwa sababu mpira ule ulikuwa na kasi ndogo, ikabidi usubiri. Ali, sijamaliza kumzungumzia Ali Salim.
Hujamaliza.
Mashine ya natoka jasho kana nimecheza mimi.
Shangaa.
Mashine ya kuongea usiikatishe.
Ile inapozwa injini inaruhusiwa.
Unapoza engineer. Na Ali Salim mimi nawaambia ndugu zanguni, tukiacha unaa, Ali Salim ni hazina kubwa kwa taifa. Na sio swala hazina. Tukiendelea kumuita hazina, tutaendelea kumweka store. Ali Salim umeshafika muda wa kumtumia hivi sasa kwenye mambo makubwa makubwa huko ya kinchi nchi. Ali Salim ni mchezaji kwanza amekulia katika misingi sahihi ya kimpira na amefundishwa na makipa wazuri. Makipa waliomfundisha Ali Salim sio makipa wa kawaida ndugu zanguni. Nikianza kutaja orodha ya makipa ambao wamemfundisha Ali Salim sio jambo dogo kufika hapa. Sasa Ali Salim Katoro, umefika muda wa nchi kumwamini kijana yule, sababu anajua kudaka vibaya mno, anajua kudaka vibaya mno, alafu ana exposure, alafu ana experience.
Sasa semaji?
Ali Salim
Haya, umemuita Ali Salim mapenati. Kuna wengine wanasema kuna mdaka mishale. Leo unambatiza jina gani lingine hapo? Kule namna yake ya kudaka.
Mdaka mishale yupi? Yupi?
Mdaka mishale si upo kule?
Mimi makipa ninaowajua nchi hii, namjua Aish Manula, namjua Ayub Lakrede, namjua Ali Salim Mapenati, namjua Abel Hussein. Kuna wakati namjua Beno David Kakolanya,
Kuna wakati mwingine
namsahau. Si hayupo tena kwetu, lakini he is one of the top goalkeeper katika hii nchi. Hakuna mwingine, hao wengine wote ni waomba Mungu tu, lakini top goalkeepers nchi hii ni hao watano ambao nimekutajia. Haleluya.
Che Malone Fondoh.
Semaje, kuna taarifa inayoenea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi.
Achana na taarifa za mitandao ya kijamii hapa, amani hatujamaliza. Umeiona penalti ya Israel Patrick Mwenda wewe? Umeiona penalti ya Mwenda?
Tunaiweka sawa vipi hapa rufaa?
Penalti ya kwanza. Can you imagine? Mechi ina pressure kubwa, tension ni kubwa, tayari wanasimba wengine walikuwa wameshaondoka, wameshafika, wanajua mpunga ushainama, wameshafika majumbani kwao huko nani huko Makunduchi.
Na ngoma ishalala. Boti na waru.
Lakini Israel Patrick Mwenda anapewa mkwaju wa kwanza wa penalti. Alafu Israel Mwenda Miquissone ya kwanza nani Ndo la ya kuwa na watu wenye kumbukumbu.
Wezi litoka kidogo.
Na Israel Patrick Mwenda, mzigo ni mzito. Tayari Miquissone kashafunga. Wao wamekosa. Unajua kwenye football pressure mnaambukizana. Baada ya mchezaji wa Singida kukosa ile penalti, automatic mzigo mkubwa unamwelemea mtu ambaye anakuja. Anayefuata alikuwa ni Mwenda, lakini akatulia Mwenda, akamwangalia goli, akashusha pressure, umeongea vizuri. Akamwangalia golikipa wa Singida, akamwona anacheza cheza maepe, akampelekea mashine mbaya vibaya mno. Alafu
Mahepe unaijua.
akashangilia namna hii.
Hiyo ndio style ya Mahepe.
Mtoto mdogo anatumia mguu wa kulia lakini anazima namba 3. Nataka nini? Hiyo ni mali, hiyo ni mali.
Ni mali itunzwe.
Semaje, ni kweli?
Soma mikataba. Kwenye loan transfer unaweza ukachagua mchezaji uliyempeleka loan acheze kwenye mechi yako ama asicheze. Yes. Kwa ni masuala ya kimikataba. Ukitaka mkopo basi kubali na masharti yetu.
Sawa, Che Malone Fondoh mchezaji ambaye ameonyesha mchezo wa kiungwana.
Che Malone Fondoh ndo kapewa hiyo.
Lakini ashakuwa pia nyota wa mchezo.
Che Malone Fondoh. Jamani, ile goli ya ngoma si mchezo. Shughuli ilikuwa ishaisha pale.
Acha niwahadithie.
Ndio. Kwa kijasho kinakutoka.
Nimekaa zangu pale dakika ya 96. Alafu kuna kitu mimi sielewi. Kuna timu nyingine zinaongezewa dakika 7 kwenda mbele.
10.
Lakini sisi tunacheza na Singida wamegeuza uwanja wa Amani kama maternity, wanalalalala muda wote, tumekuja kuongezewa dakika 6 tu. Kuna timu imeondoka hapa, ndio timu ambayo imecheza dakika nyingi zaidi kwenye michuano ya Mapinduzi. Kuna mechi waliongezea dakika 7, mechi haikusimama wala nini, lakini kwa kweli ilikuwa ni 1-1, zikaongezwa 7, litafutwa jingine. Mechi nyingine wakaongezewa dakika 9.
Dakika za jioni.
Ngoma ilikuwa ngoma inashangaza watu wanacheza kitu gani?
Kutikisa.
Yaani kitu gani? Lakini mwisho wa siku sikio la kufa halisikii dawa. Pamoja na kuongezewa dakika 9, wamefungwa, wameondoka kwa aibu vibaya mno. Singida hii leo wamepoteza muda vibaya mno. Yaani baada ya kupata bao la kwanza, Singida wakawa wanalala vibaya mno, yaani wanalala vibaya mno. Sijui mmenielewa eh? Unfortunately zikaja kuongezwa dakika 4 kipindi cha kwanza. Nikasema anyway, kipindi cha pili ndo hatari. Mchezaji hata akipitiwa na mwenzie hivi kalala. Sijui kitu gani kalala. Alafu zinakuja kuongezwa dakika 6 pekee. Lakini tayari Mwenyezi Mungu alishatuandikia kwamba ndani ya dakika 6 nyongeza Fabrice Luamba Ngoma anakwenda kuongolea msumari wa mwisho kwenye jeneza walilokuja nalo nyuma mwiko hapo.
Jeneza tena.
Ukapigwa msumari pale. Wow. Sasa maiti itajua wenyewe kule. Igonge itoke ama ikazikwe ikiwa hai. Simba Sports Club hapo tukawa tumeshamaliza shughuli yetu. Sasa wakati naangalia boli, pressure was very high. Nasema da, sasa hapa timu kama itaondoka saa 4, mimi itabidi kesho ipite.
Usubiri. Fanya nini sasa?
Papoe kidogo. Papoe kidogo.
Uepuke kuzomewa.
Sio swala kuzomewa. Yaani papoe kidogo. Yani mji upoe.
Mashine imwagilie maji
Nisiondoke. Umeona bana eh? Baadaye nikasema au nisiondoke na ndege. Au nisiondoke na boti. Niondoke na mnyama wa juu. Yaani nikawa nawaza namna gani naingia Dar es Salaam. Ikawa inanichanganya vibaya mno. Alafu Singida ndo wanalala lala vibaya mno. Kama amekunywa dawa ya usingizi. Yaani wanapoteza muda vibaya mno. Lakini nikaja nikapata ahwe, hakuna dua sijaacha kuomba hii leo. Natoa ya moyoni.
Na ulikuwa vizuri?
Toa omba dua vibaya.
Wakati unaomba hizo dua ulikuwa vizuri sema?
Ayatul Kursi nimezigonga nyingi mno, Mungu tusaidie sisi. Mungu akasikia dua ya kiongozi wa dini, watu wa
Nimekuuliza ulikuwa uko vizuri?
Ayubu Lakred, dakika chache wakati tuna timu inaingia kiafya, kwa hiyo madaktari wakabaki vyumbani kumtibu, lakini baada wakati mechi inaendelea na yeye akawa yuko timamu, ndio maana umeona pale ana hicho kidude cha drip. Bwana, unaona wewe? Nilipanga niwafiche.
Tumeona.
Ameona vizuri. Swali jingine, leo tupo sana hapa.
Sawa, ulituambia kwamba utatujuza taarifa za Aubin Kramo ambayo tunamshuhudia akifanya mazoezi mepesi.
Bado.
Pesa.
Operation ya Aubin Kramo si ya kitoto. Anahitaji muda sana kuweza kurecover. Kwa hiyo bado tunamwangalia. Very soon taarifa yake itatoka.
Mipango ya kujiandaa na lini?
Ya, tumeingia finali ndugu zanguni, ya Kombe la Mapinduzi. Lakini na kitu moja nilikuwa nataka nitoe rai mimi nikiwa kama semaji kuu la Mapinduzi. Singida wameonesha vitendo vingi visivyokuwa vya kiungwana na wameonesha vitendo vingi vya utovu wa nidhamu, kuanzia kwenye benchi lao la ufundi mpaka kwa wachezaji wao. Benchi lao la ufundi limefanya vurugu mno, tunawaheshimu mno. Benchi lao lina malejendari wa mpira wa Tanzania. Tunafahamu hasira ipo kwenye football, pressure ipo kwenye football, lakini lazima uoneshe ukomavu wako kwenye situation. Mnakuja sasa hivi nyinyi mlikuwa wapi? Mashine inamalizia kuongea.
Kwa hiyo wameonesha vitendo vingi visivyokuwa vya vitendo visivyokuwa vya kinidhamu. Twende straight namna hiyo, kuanzia kwenye benchi la ufundi, yani wanamzonga zonga mwamuzi, wanafanya fanya vurugu. Sitegemei kwa ukomavu wa watu kama Singida wakafanya vitu kama hivyo. Wana malejendari ambao wanafahamu mpira, wamecheza mpira kwa kiwango kikubwa na kwenye pressure kubwa. Wao ndo wanapaswa kuwa mfano kwenye benchi la ufundi ili kutoambukiza pressure kwa wachezaji wao, lakini wao ndo walikuwa, wazungu wanasema more worse kuliko hata wachezaji wao. Kwa hiyo they have to behave. Nasema hivi kwa sababu mimi nina mamlaka na michuano ya Mapinduzi kwa sababu nimeingia, yes, nimeingia finali.
Wewe tena.
Kwa hiyo ninao wajibu wa kusimamia masuala mazima ya nidhamu. Jichungeni wenyewe kabla hamjachungwa huko juu. Kwa mimi nachunga nidhamu ya haya mashindano ni makubwa, yana hadhi kubwa. Hapa ninapoambia Mama Samia yuko hapa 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 Zanzibar, Dr. Mwinyi yuko hapa Zanzibar, PM alikuwa hapa. Manake nini? Wanafuatilia haya mashindano. Alafu eti kuna mtu anajisikia uchungu kufungwa na Simba, anafanya vurugu. Wewe Singida unaumia kufungwa na Simba. Sisi tumemfunga Wydad Casablanca goli 2 na akatulia kama ananyolewa. Wewe Singida unachachatika, hautaki kufungwa na Simba, unadai umeonewa. Mmekuja hapa mmelala lala masaa mawili, alafu mwalimu nani refa asiongeze muda anyongeza. Unatakaje sasa? Inawezekana vipi? Kwanza kimsingi mpaka sasa hivi saa 6 mechi itakiwa iwe haijaisha kwa namna ambavyo Singida wamelala. Yeah! They have to compensate. Sisi tuandaa kucheza dakika 90. Sasa kucheza dakika 30 40 hatuwezi namna hiyo. Kwa hiyo Singida hilo ni muhimu sana, lazima wa obey. Tunafahamu wanajikakamua, wanajitutumua, lakini lazima watambue kwamba we are Simba Sports Club. Sisi ndio wakubwa wa mpira wa hii nchi. Tuna uwezo wa kumfunga yeyote yule, na tukiwa tunakufunga tulia, kwa sababu tunatimiza wajibu wetu. Tuje kwa wachezaji. Wachezaji na wenyewe wameonyesha utovu mkubwa wa nidhamu. I'm so surprised. Wachezaji wenye experience kubwa kama wakina Hamadi Waziri ambao wamecheza mpira wa nchi kwa miaka mingi. Na Simba, how dare? Yani wewe unaumia kufungwa na Simba. Sisi tumetoka sare na Al Ahly pale Cairo. Wewe mtu kutoka Singida tunaumia kufungwa na Simba, wanafanya vurugu. Kwa hiyo lazima tuwe na nidhamu. Na haya ni matokeo ya watu kutuzoea zoea vibaya. Yani Singida amefikia point anajifanya anamuweza Simba Sports Club. Yani anamdindia Simba Sports Club. Fanya fujo, yani komaa, na ndio football nataka hivyo, lakini kuna wakati muda wa kukomaa unaisha, ubora unakuja, unaamua. Na kwa nini tumewafunga? Kwa sababu hawakuwa na discipline dakika za mwishoni. Dakika za mwisho kwenye football where dunia unafahamu ndio unapaswa kuwa na high level of concentration, kwa sababu unaweza ukaadhibiwa vibaya, na ndicho ambacho tumekifanya. Sasa dakika za mwishoni zile sisi concentration yetu ilikuwa very high, na ndio maana tukawapigia msumari wa moto wa Fabrice Ngoma, watu chali kwenye penati tumewangoa vibaya mno. Na Singida kulivyo mbali na hakuna ndege, sijui anafikaje.
Msemaji, asante.